Sijui nimelipatia, sielewi. Kama ulidhani kazi ya babu na bibi zetu ni kutusimulia hadithi za sungura na fisi alokula ndizi akamkuta kumkuta na eti hawapaswi kushika nyadhifa katika serikali, umepotea bwana mkubwa. Sasa bibi mmoja mwenye umri wa miaka 102 ametangaza nia ya kuwania urais wa taifa la Nigeria katika uchaguzi ambao utafanyika mwaka 2023, hii ikimaanisha kuwa atakuwa na umri wa miaka 103. Bibi huyu Ezeanyaeche, ambaye ni maarufu sana katika taifa la Nigeria kama Mama Africa, anayeishi katika eneo la Aguata katika jimbo la Anambra, amejitokeza hadharani na kutangaza nia yake ya kuwania urais kupitia televisheni ya NTA ya Nigeria Television Authority, akielezea kuwa anahisi kama vijana wamekuwa kama hawana shauku sana hivi ya kuwania nafasi muhimu kama hiyo, kwa hivyo yeye yuko tayari kuiwania. Kupitia mwakilishi wake ambaye anasimamia kampuni yake ambaye anafahamika kwa jina la Nousu, amesema kwamba bibi huyo ameamua kuchukua uamuzi huo mara baada ya kuwaona vijana wengi wakihisi kama kupata na aibu hivi ama uoga wakuta kujitokeza kuwania kiti cha urais katika taifa hilo. Katika ujumbe ambao amewasilisha bibi huyo kupitia mwakilishi wake, amesema kwamba kama raia wa Nigeria wao wanahisi uoga kushiriki katika masuala ya siasa, basi yeye yuko tayari kupambana. Tayari amekwisha kujiandaa kikamilifu. Ana maono ya mbele na ni mtu mzuri sana, ni mshindani mzuri sana. Amesikika mwakilishi wa bibi huyo ambaye anasimamia kampuni yake inayofahamika kwa jina la Voice for Senior Citizens of Nigeria Group. Katika maelezo zaidi ambayo ameyatoa mwakilishi huyo, amesema kwamba bibi huyo amemwagiza aje awaeleze wazazi wa taifa hilo kuwa kama wana watoto wa kiume pamoja na wa kike, basi wahakikishe wanawasaidia katika kutimiza malengo yao. Uamuzi wa bibi huyo umepokewa kwa hisia tofauti, wengine wakimuunga mkono wakisema ni sahihi kwa sababu ni haki yake na kwamba anakuwa ni miongoni mwa kina mama wachache ambao wameonyesha uthubutu katika kuwania nafasi za urais bila kujali jinsia wala umri. Wengine nao wanaona kama mbona kama ni kituko hivi cha karne kwa bibi tena. Sie tumezoea kukaa nao majumbani, wanatusimulia hadithi za sungura na fisi, amekula ndizi katika mgomba na vitu kama hivyo. Lakini wengine nao wanaonekana kumpinga wakisema kwamba bana, umri umekwisha kwenda, kwa hiyo inabidi akae tu ale mafao atulie. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki? Weka komenti yako hapo chini, halafu sie itatufikia. Mimi naitwa Harith Jaha wa SNS Dar es Salaam.